Karibu kwenye Missie Popular Channel, naitwa Mariam aka Missie Popular. Ukiwa Zanzibar lazima utafute malocals wako wapi, na local mmoja wapo kumpata kwenye mambo ya fashion ni Doreen Mashika. Doreen Mashika ni designer ambaye yuko based in Zanzibar. Hapa ndio kwake palipo, na tuelekee hapo, nimeshafika lakini nataka mumsikie kutoka kwake yeye. What does Doreen Mashika have?
Hi, mzima kabisa, karibu.
Mzima. How is Zanzibar?
Fantastic. Karibu Unguja.
Asante sana.
Yes.
Niambie mnatunyima nini huku nye?
Tunawanyima hali ya hewa nzuri, tunawanyima bidhaa zetu, sababu najua watu wengi wanazitaka sana Dar es Salaam, lakini nadhani ni vizuri kupata ile experience uje Unguja alafu nafanya shopping kwa Doreen Mashika.
Naona kuna Ukiachana na hiyo hoteli iliyo karibu na wewe, nini zaidi kimekuvutia kumove shop hapa?
Ndio. Kusema kweli niko barabarani, halafu unakuta ni sehemu iliyochangamka, unakuta wageni wengi kama masaa ya jioni wanapenda kwenda kupata chakula katika mahoteli mengi hapa mitaani, na unakuta ya kwamba hapa naonekana. So unaona the last time nilikuja kule Mrundi ilikuwa kuzuri, lakini kidogo ilikuwa kidogo mtihani kwenye
Kabisa, yeah. Hapa yani umeonekana haraka mno.
yeah.
Tofauti ya kufanya biashara Zanzibar na kufanya Dar ni ipi?
Basi na mtu ambaye anaweza kunisaidia kusema kweli kufungua duka kule. Kwa hiyo ndio maana unakuta kidogo na sijapata mjasiriamali mwenzangu ambaye anaweza akachukua biashara hii kuipeleka Dar es Salaam, akaiangalia kama inavyoangaliwa hapa Unguja. Kwa hiyo nikaona kujipunguzia matatizo, labda ni bora tu nibakie hapa hapa Unguja. Lakini kama unafahamu mtu yoyote ambaye anapenda tunachofanya na angependa kufungua Dar es Salaam, niko open.
Haya, opportunity hizo jamani, fursa, mtu ambaye yuko tayari. Naona una vitu vipya. Kuna vitu ambavyo nilikuwa sijawahi kuona kutoka kwako, hasa hizi bags.
Ni kweli kabisa. Ndio.
Hebu tuambie kidogo kuhusiana na hizi bags.
Hizi begi kama unaziona hapa ni mikoba ambayo imeshonwa kwa kitenge, imeshonwa vizuri katika unaweza kusema labda standards za hali ya juu. Zinapendwa sana katika shughuli za siku zote, au ukiwa na shughuli kubwa kama harusi unaweza kuzivaa. Sawa sawa, kama unavyoona ziko zina traditional touch na wageni wanazipenda sana.
Na hizi zinaenda kwa bei gani gani hapo kwa haraka haraka range?
Ya, kwa bei gani? Kwa bei zilizokwenda unakuta labda ni kati ya 160,000 mpaka 350,000. So ningependa kukuonyesha hii mikoba ambayo tunatengeneza na wanawake hapa Unguja, ambayo mimi mwenyewe actually naipenda sana kwa sababu unakuta tumeiwekea kidogo nakshi ambazo zinajitofautisha na vitu ambavyo mikoba ambayo unaiona hapa Unguja. Na ni mkoba ambao unaweza kutumia hata ufukweni au pahala kama nyumbani kwako kwenye ngazi au hata beach.
Au hata beach mwenyewe naenda zangu na vitu.
Yeah, exactly. Unaweza kutumia vile vile. So ni mikoba ambayo naipenda kwa sababu kazi yake naonaga mara nyingi wanawake wanafurahi kuitengeneza, na kila mwanamke unakuta anapata ruhusa ya kutengeneza urembo ule anaotaka yeye. Kwa unakuta mwingine anatengeneza moyo na mwingine unakuta anatengeneza mambo mbalimbali ya.
Moyo, maumbo mbalimbali. Perfect.
Alafu kuna vitu vya nyumbani kama hivi, nataka kuonyesha ya saladi ndani au mchicha, au ukitaka unaweza kufanya kama vile ni urembo. Na hizi ni pembe za ng'ombe. Kwa hiyo ni pembe za ng'ombe, unakuta watu wanakaa na kuzisafisha.
Pembe za ng'ombe.
Si unajua ng'ombe kutoka Bukoba wanakuwaga wenye pembe mita 3 mpaka 3.5.
Wana mapembe marefu sana ya.
So yes.
I see. Sasa
Sijamaliza, lakini kwa sababu nataka kupeleka kwenye maeneo ambayo ni mambo ya mashungi. Unajua tena mambo ya Zanzibar.
mbona unataka kunichanganya kabisa leo?
So kuna scarf hapa, lakini scarf kama unavyojua Unguja zinatumika katika njia nyingi, si tu scarf kwa sababu ya joto, bali sometimes unakuta mtu anataka kujifunika ushungi au kausahau. Na kama unavyojua tuko hapa katika hoteli mashuhuri ambayo mara nyingi tunapataga kama Waarabu wanakuja, unakuta mtu mzigo wake hujafika, anahitaji shungi, basi anakuta analikuta hapa.
Aha, anahitaji shungi haraka. Naona una bidhaa za Lavi.
Ya, bidhaa za Lavi kusema kweli ni nzuri na zinapendwa sana na wageni. Kama unavyojua anakuwa na rangi tofauti, alafu ni bidhaa za kiwango cha juu.
Okay.
Kwa hiyo sisi kama Doreen Mashika Zanzibar na tunapenda bidhaa vya viwango vya juu, tumeona ni muhimu katika mambo ya urembo kuwa na Lavi na kampuni nyingine, kwa mfano kama hizi hapa unazoziona za Nuria Sense, na pia hapa kuna kampuni ambayo ni hapa kwa Unguja, inaitwa Mrembo.
Na hizi zote ni kampuni, ni bidhaa za Watanzania.
Ni bidhaa tunatengeneza hapa hapa Zanzibar, na ni bidhaa ambazo hazijaleta kutoka nje.
Ni vizuri sana kuona mtu anasupport wenzake, pamoja na kuwa duka ni la kwako unauza vitu vingine, lakini vile una bidhaa za kutoka Watanzania watu wengine wanatengenezea hapa hapa.
Kitu kimoja ambacho watu hawajui kuhusiana na Doreen Mashika ambazo ambacho nataka kukwambia ni kitu gani?
Okay, nadhani hawafahamu vitu vingi kuhusu Doreen Mashika. Doreen Mashika ni kampuni ambayo ina sasa karibu mwaka huu utaingiza mwaka wa 10. Hicho ni kitu ambacho watu wengi la hawafahamu, wanafikiri labda ni mwaka wa 3 au wa 4.
Hawajui.
Doreen Mashika ni kampuni ambayo inahakikisha kwamba inafanya kazi na asilimia kubwa ambayo ni wanawake, wanawake wajasiriamali, na si lazima mwanamke ambaye alitoka chuo kikuu tu au labda alimaliza sekondari, hata wasioweza kusoma na kuandika. Sawa?
Naongelea Doreen Mashika as a person, so Doreen Mashika kama brand.
Yes.
Kitu gani ambacho watu hawakijui kuhusiana na Doreen Mashika wewe?
Ala, okay. Okay, Doreen Mashika kwa kifupi ni mama vile vile. Doreen Mashika kuachana kwamba ni mjasiriamali, lakini ni kwamba anaishi Unguja na anaishi Unguja asilimia karibu 100.
Okay.
Doreen Mashika ni Mtanzania. Sijui kitu gani kingine niseme.
Asante sana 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 kwa kuturuhusu kuja kwako.
Asante Missie Popular.
Nashukuru kwa tumeona duka lako jipya.
Asante kwa kupita.
I hope watu wengi watapita zaidi.
Inshallah.
Na looking forward kuona siku unafungua duka la Dar es Salaam. Na watu ambao mmesikia fursa hiyo kwa mtu ambaye anaamini kwamba yeye anaweza kufungua duka na kushirikiana na Doreen Mashika, yeye yuko tayari.
Definitely. Sawa sawa.
Tuagie.
Okay, asanteni sana kwa kunisikiliza na kusikia story yetu ya Doreen Mashika Zanzibar kuhusu mambo ambayo tunafanya hapa Unguja, na I hope hivi karibuni nitaweza kualika na wote mkifika, jamani, msije mkasahau tuko Shangani Street opposite Park Hyatt Zanzibar. Hamwezi kutukosa, sijui tumepotea, hakuna hizo story tena, sitaki kuzisikia eh?
Asante sana my dear.
Okay, thanks.
Bye.